Ni wakati mwingine nataka kuuliza nyinyi wa Kristo, tutoe macho yetu kuangalia kile ambaye kiko mbele yetu kimetukalia. Tuinue macho yetu tutazame Mungu, tuone kama hata kutupatia chenye tunahitaji. Tuone kama Mungu hataweza kutupatia hicho kitu ambaye tunakihitaji. Oi, kuna Mungu ndugu yangu, kuna Mungu ambaye anakaa ni kama haonekani, lakini yeye yupo. Ule ujumbe wa leo ninaleta ni kwamba Mungu anataka kwenda kufanya kitu kipya ndani ya maisha yako. Usiangalie mambo yaliyopita sasa. Saa hii angalia Mwenyezi Mungu na ulize Mwenyezi Mungu, nataka nikutumikie kwa njia gani? Tuone kama Mwenyezi Mungu ataweza kunena na wewe. Nilisema siku ingine, kama kuna nabii ambaye Mungu alikuwa anatembea na wao sana ni manabii wanne. Manabii wanne ambaye ni Isaya, Yeremia, Ezekieli na Danieli. Hao manabii Mungu alikuwa anatembea nao sana. Wewe unatembea na nani siku ya leo? Ungetaka Mungu atembee na wewe namna gani? Katika kitabu cha Isaya 48 kuanzia mstari wa 6 ndio nataka tuone Mungu anataka ni nini ambaye anataka kufanya mapya ndani yetu. Wewe uliyasikia na sasa unayaona yote. Wewe ulisikia? Ulisikia Mungu anabariki na hakika sasa umeona. Ulisikia Mungu anainua na sasa umeona anainua. Ulisikia Mungu anaponya na sasa umeona ameponya. Ulisikia mambo mingi sana ndani ya Mwenyezi Mungu ukiingia ndani ya wokovu hata kabla hujaokoka. Kwa nini huwezi kuyakili? Kwa nini huwezi ukakili ile kitu Mungu ambaye amekufanyia na ukakiona kwa macho yako? Kwa nini huwezi ukakili? Kwa nini tangu sasa nitakujulisha mambo mapya, mambo yaliyofichika ambayo hukuyajua. Kuna mambo ambayo Mungu ambaye anataka akujulishe, ukanyange njia zake aweze kukujulisha hayo mambo. Lakini si ile mambo ambaye inaonekana kwa macho. Saa hii Mungu akisema ya kwamba tukutane mahali fulani, aende atubarikie hapo, utakuta huko hatuna hesabu, tuko wengi sana. Lakini wakati anasema umtafute na umwamini na umtumikie, ndipo aweze kutokea ndani yako, aweze kukuonyesha mambo mapya ambaye haukuwa unayajua. Ukiambia mtu hivi anaanza kukuuliza ni mambo gani hiyo ambaye hatujajua. 7. Mambo hayo yanatukia sasa, hukupata kuyasikia kabla ya leo, hivyo huwezi kusema ha, nimekwisha yajua. Hawezi. Kuna kitu Mungu anataka kwenda kufanya hii mwaka, na itapokelewa na wachache, kwa sababu watu wengine hawatayaelewa. Kile Mungu ambaye anataka kwenda kukufanyia wewe, si ati akufanyie wewe kupitia mtu, wewe mwenyewe na Mungu wako. Kwa sababu kuna mtu mwingine ako na mamlaka, ako na mafuta, lakini akiangalia aone unaenda kupata kitu kubwa kuliko yeye, wengine anakushusha. Lakini hapa Mungu anasema mambo haya yanatukia sasa, hukuyapata kuyasikia kabla ya leo, hivyo huwezi kusema ah, nilikwisha pata, nilikwisha yajua. Hapana. Mtafute Mungu, umwambie mimi ni mimi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mimi na wewe. Na ndiposa naomba Mungu ujidhihirishe kwa watu. Wewe ni Mungu naishi ndani yangu. Hujapata kamwe kuyasikia wala kuyajua. Tangu zamani masikio yako hayakuyasikia. Nilijua kuwa wewe ni mwenye ila na kwamba wewe ni mwasi tangu kuzaliwa. Nilipopata hii maandiko nilikuwa nikijiuliza, na kweli Mungu Yesu akiwa nao wanafunzi wake 12 ndani alikuwa anajua kuna msaliti, lakini hata huyu msaliti labda hakuwa anajijua.
Swali ni je, tangu kusaliwa ilijulikana Yudasi anaenda kumsaliti Yesu? Kwa hivyo kuna watu wengine katika familia zao hawajai kujua ya kwamba kama wao ni wasaliti wake Mwenyezi Mungu, ama kwa njia nyingine ni wapinga Kristo. Na ndipo sasa tunasema lazima uangalie ni familia gani ambayo umetoka, isiwe ni ya ile familia ya kufunga ya kupinga Kristo, ndipo sasa uweze kuvunja yale madhabahu uingie kwa Mungu ukiwa hauna vikwazo sosote. Na ndipo sasa anasema nilijua kuwa wewe mwenye ila na kwamba wewe ni mwasi tangu kusaliwa. Kuna ule amemwasi Mungu kutoka kusaliwa kwake na wewe ukambadilisha, kwa sababu kuna dhabahu ya aina hiyo katika familia zao. 9. Kwa heshima ya jina langu ninaimarisha hasira yangu, kwa ajili ya heshima yangu ninaizuia nisije nikakuangamiza. Huyo ni Mungu. Wewe ambao unamwasi Mwenyezi Mungu, wewe ambao unanena chenye unanena mpaka sisi wenyewe tukiangalia tunasema na kweli kuna Mungu. Ukiona ule hajaadhibiwa na vile anaongea vibaya, kuna heshima Mungu anaangalia, na ndiposa naona kupitia hiyo heshima yake hataki kuja kukuangamiza. Lakini sasa wakati umefika, ni mambo mapya ambayo Mungu anaenda kuyatenda, ambao ukimwasi Mwenyezi Mungu mwaka huu hakika utakutana naye, mkono wake utakuwa juu ya maisha yako. Kuna Mungu. Watu wengine wanauliza, ni kwa nini mimi sibarikiwi? Hebu jiangalie umekanyanga wapi? Hebu wewe muangalie, wewe mwenyewe jiangalie. Ni wapi unatembelea? Ni nini ambao unafanya? Nilisema siku nyingine hapa ya kwamba unaweza kuwa wewe ni mcha Mungu, lakini hekalu lake Mwenyezi Mungu mahali anakaa, ndiposa muongee pamoja, ndiposa akubariki ndani ya hiyo hekalu, anakuta haupo. Anakuta madhabahu iko ndani yako, inakaa maame. Wewe uko tu lakini huyuko. Sababu gani? Watu wakifanya usherati huko, wewe ndio namba 1. Watu wakifanya hivi mambo na jisa, wewe uko pale. Dhambi zote kwa Mungu ni sawa, ndugu yangu na dada yangu. Dhambi zote kwa Mungu ni sawa, lakini dhambi ya usherati kwake Mwenyezi Mungu ni chukizo mbele ya macho yake. Na hiyo ndio sasa imejaa kwa utumishi wake Mwenyezi Mungu. Nikisema mambo na utumishi ni kumaanisha wewe yeyote anayetaja neno lake Mwenyezi Mungu, awe ako kwa nyumba, au ako kwa nchi, yeye ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Anaweza kutana na mtu na ampatie neno tu peke yake kutoka katika kinywa chake na apokee chochote anahitaji katika maisha yake. Ukiwa wa aina hiyo, aenda akupate kwa usherati, kesho utamwambia nini? Na ndiposa unaona neno inakaa ni kama watu waiamini, watu waamini Mungu, watu waamini hata waombaji, watu waamini makanisa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ili dhambi limeenea sana. Mwaka huu Mungu afanye nini? Huu mwaka ambaye tumeuanza, kuna siri moja nilijifundisha ndani ya moyo wangu. Wakati wowote ninaposhika ili neno lake Mwenyezi Mungu kuisoma, huwa ninaishika ni kama ndio nimeipata leo, sijaiona. Nataka kuona kitu kipya kiko pale na paka kukisoma. Lakini neno tumeizoea. Tumezoea Mwenyezi Mungu. Tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu kama sisi ni wauni. Tunaenda tunaongea chenye tunataka. Hapana. Kuna Mungu katika mbingu. Na huyo Mungu anatenda maajabu. Na huyo Mungu anainua watu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndugu yangu, dada yangu, unataka tufanye namna gani? Unataka Mungu aweze kutuangalia kwa njia gani? Huyo Mwenyezi Mungu. Jina lako likainuliwa Mungu. Jina lako likainuliwa kwa walio wako. Kumbuka uliulizwa na Ibrahim katika Sodoma na Gomora, ukamuuliza na kukibaki watu wawili watano, pato utaangamiza ile nchi? Ukasema ya kwamba nimebadilisha nia yangu, sitafanya hivyo. Lakini wakati wa kufanya uliwaondoa walio wako, tena uliwatumia malaika kwenda kupeleleza ule mji, na maandiko yanasema ya kwamba hao malaika walifichwa na mumalaya wa hiyo nchi. Na huyo malaya kwa sababu hiyo imani alijua nikipicha hawa hawatapatikana, Rahabu pamoja na nyumba yake wakaokolewa. Si hata ukiwa kwa dhambi gani Mungu hawezi akakusamehe, lakini anataka kuangalia moyo wako uko na uhusiano gani na Mwenyezi Mungu. Mungu anaangalianga moyo. Huwa aangalii vile umevaa, huwa aangalii unatembea aje, huwa aangalii umbo lako. Hapana, huwa anaangalia moyo wako. Kuna Mungu. Na huu ni mwaka ambaye anasema anaenda kufanya mambo mapya kwa ule mtu ambaye atakubali. Kwa sababu Mungu yeye halazimishi mtu. Anasema njia ni mbili, chagua ile unataka. Na ndiposa uweze kufikia mahali Mungu anataka. Kimbia pale katika kitabu cha Yohana 3:3. Uweze kutubu dhambi zako. Mungu aweze kukusamehe. Ukumbuke mahali uliangukia. Usimame tena uendelee na safari ya imani. Tena telemka hapo 7, ukute Mungu anasema sasa huyu mlango na ufungua. Na vile ninaufungua hakuna mtu atakayeweza kuufunga. Na huyu ambaye ninafunga sasa hakuna mtu atakayeweza kuufungua. Angalia hiyo milango mbili, unataka kusimama kwa mlango gani? Mungu afungue ama afunge? Unataka mlango gani? Hilo ni jukumu lako. Na Mungu wa mbinguni hakika atakuangalia kwa wema. Mungu wa mbinguni hakika atakuinua. Mungu wa mbinguni hakika atatembea na wewe, kwa sababu Mungu wetu hajawahi shindwa. Amesimama tu, ametuachilia tufanye vile tunataka, lakini huu ni wakati sasa Mungu anataka kujidhihirisha kwamba yeye ndio Mungu, ndio alikuweko na ndio wako na ndio atakayekuweko. Tukue imani. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 2, maandiko inasema ya kwamba hata wasee wa kale walitetea imani yao. Kwa nini sisi hatuwezi tukatetea imani yetu? Walikuwa wanatetea imani yao, walikuwa wanaenda kwa milima, wanafanya sadaka zao za kuteketezwa, na nchi haikukuwa vile iko saa hii. Ni kwa sababu gani? Tuko huru, mtu anafanya chenye anataka. Uhuru ni wa shetani. Hakuna uhuru wa Mungu hapo. Hakuna. Kwa sababu zamani hata ulikuwa unakutana na mtu ukiwa katika mahali ambaye si basuli, halafu ukiona watu wamesimama ambaye ni watu ambaye wako na umri kama wa baba yako, unajificha na unakata ukienda kabisa. Lakini saa hii unapita hapo katikati yao, hata unaweza waangusha, kwa sababu kule kumwogopa Mwenyezi Mungu kuliondoka. Kule kuogopa wazazi wetu ama watu wanaotoshana na wazazi wetu kuliondoka ndani yetu, na ndiposa unaona tunahangaika asubuhi kila wakati. Unaanza kusema ulilokwa, na kumbe ukulokwa ni kutokutii sheria zake Mwenyezi Mungu. Mungu anaenda kufanya kitu kipya. Kama utaita moyo wako mkutano, ujiite mkutano, uulize Mungu, Mungu, kweli hapa mimi napita na njia inayofaa? Kweli Mungu hapa mahali ninatembea, ninatembelea mahali panao kupendeza wewe? Hakika Mungu wa mbinguni atakujibu. Anaweza tumia kukujibu kupitia mtoto mdogo aongee tu kitu shangae. Anaweza tumia hata mwenda wa simu kwa njia. Anaweza kukujibu kwa ndoto. Anaweza kukujibu kwa maono. Mungu anapitianga njia nyingi. Mungu anakusudia kukubariki. Unapita tu hivyo unakutana na chokola anakuambia we utabarikiwa we. Unaanza kusema ni chokola, kumbe ni ripoti Mungu anakupatia kupitia huyo. Kuna Mungu katika mbingu. Na huyo Mungu anainua watu wake kwa uwazi, lakini ni wale ambaye wanaosimama na yeye. Kuna mtu mwingine anajiuliza kwa moyo wake, mbona plani haendangi kanisani, plani huwa hawataombangi Mwenyezi Mungu na anabarikiwa. Maandiko yanasema ya kwamba tusiwaonee wivu waovu wanapofanikiwa. Hapana, leo ni hapa na itapita na ni ya muda. Kuna watu walikuwa na mali, sasa na hawana. Sasa wanahangaika vibaya na magonjwa. Wewe uko salama.
Kitu kinachohitajika ni kuambia Mungu, naomba unipitishe njia utakaotaka nikutumikia nayo, na unipe amani, na unipe nguvu za mwili na nguvu za kiroho, kwa sababu nguvu za kiroho zitasimama wapi mwili wako ukiwa ni mbaya? Na ile maagano utaweka na Mungu, usije ukabadilisha hiyo maagano hata ukiona kama inakutia hasara. Na usikize sauti ya Mungu, wache kusikiza sauti za watu. Mtu akikuja kwambia kuko hivyo, unamuuliza hivyo ndio Mungu anasema? Kama ni hivyo Mungu anasema, wache nisikize sauti yake na ataniambia. Si kuamuka tu na kutenda kwa sababu umeambiwa na mtu mwingine. Hapana. Mungu wa mbinguni ataendelea na kutuinua. Mungu wa mbinguni ataendelea na kutunenea, kwa sababu sisi ni watoto wake. Sisi ni watoto ambaye alitutoa katika nchi ya Misri na akasema ya kwamba atatupatia nchi ya ahadi. Na hiyo nchi ya ahadi ipo mpaka siku ya leo, naye ni amani. Ukiwa na amani hakuna kitu utakosa. Ukiwa na amani hakuna njia utaweza kuipita, kwa sababu kuna Mungu. Kuna Mungu katika mbingu. Na anataka tufanye mambo mengi, anataka tufanye mambo ambayo yanayolitukuza jina lake. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13, anasema chochote ambaye unaomba ambacho kinachomtukuza Mwenyezi Mungu nitawapeni. Huwezi ukapewa kitu ambaye hakimtukuzi Mwenyezi Mungu. Labda tuende ulimwengu ule mwingine upewe cha munda na ukicheza kikumese. Kwa sababu sasa tumeingia mchanganyiko. Watu wanataka nguvu, hawajui nguvu zinatoka wapi. Nguvu zinatoka kwake Mwenyezi Mungu. Katika Zaburi 84 mstari wa 5, heri wao watu wanaopokea nguvu kutoka kwangu. Huyo ni Mwenyezi Mungu alikuwa ananena. Tuache kujichanganya, tuache kuangalia hapa na pale, na Mungu wa mbinguni atawaonekania. Yeyote atakayepokea mkanda huu, naamini ya kwamba maisha yake inaenda kubadilika. Hiyo ndio imani yangu, maisha yake inaenda kubadilika. E Mungu wa mbinguni, tuonekanie na ututendee mema. Amen and amen and amen.